Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Afisa habari wa Chadema ambaye anaitwa Brenda Rupia. Brenda Rupia katika mtandao wa Twitter ametoa habari njema kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufuatia kesi ambayo ilikuwa inaendelea pale Mahakama Kuu ya mgawanyo wa mali, lakini kitu ambacho kimekuwa ni taarifa njema kwa Chadema ni kwamba Mahakama Kuu yafuta amri ya msajili wa vyama vya siasa ya kuzuia ruzuku ya Chadema. Nataka ninukuu kile ambacho ameandika Brenda Rupia katika mtandao wa Twitter, nanukuu: Breaking news, Mahakama Kuu yafuta amri ya msajili wa vyama vya siasa ya kuzuia ruzuku ya Chadema na kutowatambua katibu mkuu, manaibu wake na wajumbe watano wa kamati kuu waliothibitishwa Januari 22 mwaka 2025 baada ya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Brenda Rupia, afisa habari wa Chadema. Kiufupi ni kwamba Mahakama Kuu imefuta amri ambayo msajili wa vyama alizuia ruzuku katika chama hicho cha Chadema, lakini pia alienda mbali zaidi, alitangaza rasmi kutotambua katibu mkuu wa Chadema ambaye ni John Mnyika, lakini pia na manaibu wake na wajumbe wake ambao ni watano wa katibu mkuu. Watu wamekuwa na maoni mengi katika chapisho la Brenda Rupia, lakini ningependa kuona hapo Mwanakewi TV una maoni gani kwa hichi ambacho Brenda Rupia ameandika katika mtandao wa Twitter. Tafadhali shusha jumbe wako katika sehemu ya kuandika maoni hapo, lakini pia unaweza ukasubscribe kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.